Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mstari wa mbele kudumisha na kuendeleza utamaduni wa Mzanzibari. Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati wa ufunguzi wa tamasha la 29 utamaduni wa Mzanzibari huko Mahonda mkoa wa Kaskazini Unguja, amesema Dr. Samia amekuwa akiutangaza utamaduni wa Mzanzibari kitaifa na kimataifa kupitia matamasha mbalimbali. Sambamba na hayo, kupitia tamasha hilo, wasanii mbalimbali pamoja na wabunifu wa kazi za mikono watapatiwa mafunzo ili kuongeza ujuzi katika kazi zao ili kuwe.
Kumpongeza muasisi wetu wa tamasha hili kwa maono yake hadi sasa yanaendelea kutoa msaada mkubwa na kudumisha utamaduni wetu na kurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi chengine, na leo tunashuhudia shughuli mbalimbali zitokanazo na utamaduni wetu wa Mzanzibari. Ndugu wananchi na ndugu wageni waalikwa, natambua tamasha hili kuwa hufanyika kwa muda wa wiki moja. Aidha, kwa mwaka huu tumeelezwa kwamba shughuli hii imewashirikisha vijana na wazee ili kila mmoja aone nafasi na wajibu wake katika kuenzi na kuendeleza utamaduni wetu. Vile vile nimejulishwa kuwa tamasha hili limejumuisha shughuli za matukio mbalimbali yakiwemo matembezi ya wananchi yanayojumuisha wajasiriamali wa bidhaa za kiutamaduni, wasanii wa ngoma za asili, mziki, wasanii wa vichekesho, judo na sarakasi na michezo mbalimbali. Kwa upande wa michezo mingine ya asili ambayo imejumuisha ni pamoja na mchezo wa nage, mbio za magunia, resi za punda, resi za ngalawa, maonesho ya harusi za zamani na maonesho ya bidhaa za kiutamaduni. Aidha, nimefurahi pia kuona kupitia tamasha hili wasanii wa fani mbalimbali na wabunifu wa kazi za mikono watapatiwa mafunzo ili kuongeza ujuzi katika kazi zao. Ni imani yangu mafunzo yatakayotolewa yatawasaidia katika kujitengenezea ajira binafsi kwa kupata ujuzi wa kutengeneza vitu mbalimbali vya kiutamaduni na kuboresha zaidi kwa vile tunavyotengeneza ikiwemo mabakuli, gilasi, vyetezo na mabirika kwa kutumia vifuu vya mnazi pamoja na vyakula vya asili ambavyo vimekuwa vikisaidia sana kuitangaza Zanzibar katika sekta ya utalii. Hii.
Kwa upande wake, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita ameupongeza mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kutoa mashirikiano makubwa katika wizara hiyo.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye hili uniruhusu kipekee kwanza niwashukuru na kuwapongeza mkoa wa Kaskazini Unguja kwa mashirikiano makubwa sana na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kawaida tamasha hili tunapozindua tunazindua Unguja na tunamalizia kule kisiwani Pemba, ikiwa ni kuonesha mshikamano, lakini kuendelea kuwaonesha Wazanzibari kwamba sisi sote ni wamoja na visiwa hivi vina fursa sawa ya kusherehekea tamasha kubwa la utamaduni wa Mzanzibari. Lakini mara nyingi tamasha hili tunalizindua eneo la mjini, tukasema sasa tutanue wigo, tamasha hili tulipeleke mikoa mbalimbali ya Zanzibar, na leo tupo Kaskazini Unguja. Wana Kaskazini mumeitika, asanteni sana sana na muhongere sana.